Crazy Rocket now available on PMBet.
Leta Jangwani, Msimbazi pale no service kama uko jeshini.
Namba 7 ya wekundu wa Msimbazi Simba, unaona ni kipimo sahihi kuelekea mchezo wa tarehe 8?
Bwana, yule mtu ana haki kupewa jina la SGR. Ana balaa, anatisha. Yule Joshua Mutale ndio maana kaambiwa nenda kapumzike kijana asikuvunje miguu. Ndio maana kwambia inawezekana wasilete timu hawa. Tarehe 8 mimi nawaona hawa timu hawaleti. Wao wataisha kunywa supu tu. Wamekunywa supu leo, kesho watakuja hapa nako watakunywa supu. Tarehe 8 hapa hawaji hapa.
Siri iko wapi ya Bruno kupewa Debora kupewa jezi nambari 17 ya Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama?
Bwana,
Pengine lile pengo la Chama linaweza likazibika.
limefutika mara 5. Limefutika mara hizi mara 5. Yule anajua. Yule Dibla Fernandez Iniesta, yule ni fundi, ni balaa. Yule kipa hajaruka, kasimama tu. Mwamba kasimama tu. Yule anajua ile namba hawajakosea. Viongozi wa klabu ya Simba tarehe 8, sisi kama wanachama na mashabiki wetu tutaandaa tuzo maalum kwa waliompa namba 17 Dibla Fernandez Iniesta. Tutaandaa zawadi. Waliompa namba 17 wana zawadi yao tarehe 8 tutakuja nayo.
Tumeshuhudia jezi nambari 17, tumeshuhudia jezi nambari 11 na namba 7 pia ya Willy Essomba Onana.
Yeah.
Unadhani magepu yaliyokuwepo katika msimu uliopita, msimu huu yote yamefiksiwa?
Yamefukiwa mara 3. Yaani tumesajiliwa timu, sio kitimu. Ndio maana nakwambia mataji yetu watuletee tarehe 8. Tunaomba TFF, Karia na kina Kidao kina Mguto, tuleteeni makombe yetu yote. Ligi kuu, FA na ngao, tuleteeni tarehe 8. Tunayachukua yote siku moja tunapeleka Msimbazi. Tunasubiri kikombe cha shirikisho na African Football League. Ndio tunavyosubiri. Lakini hivyo tupo mapema.
Unadhani ndani ya Simba kuna nani wa kumzuia Pacome Zouzoua na Clatous Chama?
Sasa Pacome mchezaji blaza, kile kinyago kile. Kuna mchezaji mna miaka 100, waje tupimane upepo. Wao wamecheza na mechi 3 South Africa. Sisi tumecheza mechi 3 Ismailia, tumetumia dakika 360, wao wametumia nusu yake. Mechi 3, Simba wamecheza dakika 360, wao wamecheza nusu yake. Mechi hizo hizo. Hivi unafikiri masiala hiyo? Ndio maana leo wachezaji wetu wote wamecheza. Kesho watacheza wachezaji 20 tu. Walobaki hawatocheza kwa sababu wanaocheza nao ni bora. Wanaweza kazalilika hapo. Wakumbuke cha Kevin Kapumbu aliwaumbua 2022 hapo. Kwa hiyo kitatokea na Red Arrows wataumbuliwa tena. Wale walikuwa nafasi ya 3 Zambia, hawa ndio nafasi ya kwanza, wamechukua ubingwa wa Zambia na wamechukua ubingwa wa Kagame. Kesho hapa anaweza katoka hapa mapema akawacha uwanja tukabaki sisi.
Nyinyi muogopi kauli yao?
Tuogope nini? Yaani maana yake unaniuliza, wewe unaweza kuogopa kinyago ulichochonga mwenyewe? Kinyago ulichochonga mwenyewe utakiogopa? Tarehe 8 wale wa Simba wote ukiona namba 17 basi ujue ndio banda letu la maonyesho la sikukuu ya wakulima. Tarehe 8 ukiona namba 17 ya upande wa pili, hilo ndio banda letu la maonyesho. Namba 17, huna tiketi, huna jezi, huna chochote, huna pembejeo ya kilimo. Wahi kwenye yale mabanda, kachukua bidhaa zako pale ili ukaandae kilimo mapema. Hamna mpira tena mle.
Jezi nambari 17.
Namba 17 ni banda la maonyesho ya sikukuu ya wakulima tarehe 8.
Amuogopi mipango ya mwalimu Mikael Gamondi?
Gamondi nani? Gamondi za mpira hapa. Alikuja akakuta mamluki amenunua mechi, amefanikiwa kuchukua ubingwa. Ni muahidi, VAR imekuja Tanzania. Wao ndio watu wa kwanza kuwahukumu VAR. Wao ndio wameshinda magoli ya ajabu ajabu. Sawa eh? Kadi nyekundu zinafutwa kiajabu ajabu. Msimu huu hakuna. Wanaruka mageti wao, kauli yao nyuma mwiko. Lakini hao watu ndio wamezoea kupita nyuma. Wameambiwa msimu huu wote tupite hapa geti kuu. Hamna nyuma tena. Mimi nakuahidi mapema tu mechi 5 tu ligi imeshaisha.
Kwa kikosi cha Simba unadhani wapi wapi hakuna wasiwasi kuelekea michuano ya kimataifa?
Sina shaka hata robo. Ndio maana nakwambia mataji hapa tupewe na kombe la shirikisho msimu huu tunaenda kulichukua.
Kombe
Kombe la shirikisho na uzuri yule tuliomtoa mwaka 2003 Zamalek tukampoteza kwenye reli, yupo tena kwenye mashindano ya kimataifa. Tunakutana naye tena, tunamvua ule ubingwa na tunauchukua.
Muonekano wa Wydad.
Nani? Wydad tulimkanyaga kwenye makundi, tumeenda robo finali blaza. Wydad kashuka lenki kwa sababu ya sisi. Tumemwacha, tumeenda robo finali, yeye karudi nyumbani kusuka mikeka na familia yake. Sisi ndio Simba, nafasi ya 6 barani Afrika. Mechi za kimataifa tunaanza mwezi wa 9. Mwezi wa ngapi? Wa 9. Alafu mnawaita nyinyi wakubwa, wanaanzia chekechea. Sasa tunaita shule ya vidudu.
Mnawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wamekatia tamaa timu yao?
Waliokatia tamaa wote, mimi niliwaambia mapema waje waone, wameshindwa kuja uwanjani, waangalie kwenye television. Tarehe 8 uwanja utakuwa mara tatu yake. Tunaomba ndugu zetu upande wa pili, mshazoea bure, tarehe 8 msije. Ije timu tu, mashabiki tutakuja sisi tu. Tarehe 8 wasilete mashabiki, walete timu tu, mashabiki tutakuja wa Simba. Kwa sababu wakileta mashabiki watatuachia uwanja huu. Sasa tunataka tushangilie uwanja ukiwa na watu, sio na viti.
Mswaki kwa paja la kuku, mwambie hivyo.
Tarehe 8 full house tunajaza sisi Simba Sports. Wao wasilete timu, walete timu tu. Mashabiki wakae nyumbani waangalie kwenye television. Wenye video 277 wasikilize huko. Watu wachie wenye mpira wetu. Sawa? Siketi wanagawa, kesho watavunja mageti hapa. Askari kesho watalala na viatu hapa. Leo askari walikuwa wanacheza nyimbo ya Alikiba. Uliwaona nje hapa.
Mpaka sasa wanatoka kwa salama na wanaenda kulala usingizi mnono, kesho hawalali. Wanakesha kesho. Asante sana.